Za Cardi B. Sijui ninywe hapa ama nibebe, nikipata kidogo na chiziwe, alafu ndo zinashuka kwa chini, nikikata napewa ya piliwe, naimaliza chumbani. Sijui mbona hizi pombe mbili zinanichanganya, kabla sijapata usiniache hivyo, cheche kama chuma mbili zinavyokutana, ukiona nimezima ndo naanza hivyo. Oh, oh, wetafanya ulete alafu ujilete unieke sawa. Mziki ni mnene, watoto na pombe kama dawa. Wahuni tumekuja kulewa, wahuni tumekuja kupewa, zipo juu ya anga na pepewa. Wazimu shetani limepanda, nimwagilie na udi.
Yes, as you know, call me Presenter Sami 254. Nikiwa leo niko ndani ya Bianca Nero Studios ambao kuna msanii bro anaachilia mziki wake na mziki wake nimeusikiza ni mnoma sana na hope umesikia hiyo ngoma. Tunataka kujua ni nini ambacho kiko nyuma ya msanii huyu. Atajitambulisha alafu baadaye kuna mengi sana ambayo tutayaongea tukiwa tuko pamoja. Ndugu yangu niambie.
Poa poa sana.
Labda kwa majina wanakuita nani?
Mimi naitwa Skallow, SKAA to the W. Yeah, hilo ndio jina langu.
Yes. Okay, kama ulivyosikia jina lake ndio hilo. Jina lake mzee umelipata, mistari yake ni mizuri. Tunataka kujua msanii, je, tayari akasainiwa ama yeye mwenyewe amejisimamia kama solo artist?
Mimi nimejisimamia mimi kama mimi, sijasainiwa na lebo yoyote ama kampuni yoyote ya music, nimejisimamia mimi kama mimi.
Okay, bila kusahau ni kwamba Bianca Nero msanii anapatikana hapa ambapo anafanya kazi zake. Tunataka kujua msanii huyu ana producer ndani yake. Je, ngoma hizi anaziproduce mwenyewe ama kuwa kuna producer fulani ambaye anafanya shughuli nzima ya mziki wake?
Kuhusu kuproduce, kuna ngoma nyingine na produce mwenyewe, lakini pia unajua katika production kuna kitu kinaitwa mixing and mastering ambayo naweza kiufupi mimi chenye ambayo nafanya baadhi ya project natengeza beat mwenyewe, alafu baadaye kuna producer ambaye ni ndio producer mwenyewe official anaifanya mixing na mastering.
Na hii ngoma ya Chrome, ngoma Chrome ndo hiyo umesikia mtazamaji. Ngoma Chrome wewe mwenyewe ukatengeza, ukaproduce mwenyewe ama kuna producer alisimamia?
Hapana, kwanza ile project mwanzo kabisa beat haikuwa imetengenezwa kwa mahususi kwangu, yani ilikuwa imetengenezwa msanii mwingine lakini akasema haifeel, yani si unajua, then sasa baadaye ndo nikaichukua.
Okay, tukiongelea mziki, tukiongelea ngoma rasmi, hii project ambayo imetoka saa hii ni Chrome, tuiongelee Chrome. Chrome, mbona ulikuja na idea ya Chrome?
Chrome yani
Yaani kulingana na Chrome, wewe si kama ulivyotangulia kutuambia ni kwamba umetaja mambo na kileo fulani pale alafu na weed. Mimi nimefurahia pale kwa kusema weed after weed, Chrome after Chrome. Yaani ina maana mzee wa kuchoma sana ni?
Hapana, kwanza kitu ambacho haujakielewa pengine pale nilikuwa nazungumzia Chrome aina mbili. Kuna Chrome kama Chrome, alafu kuna Chrome kama demo yani. Yeah.
Okay. Ni sawa sawa. Kwa hivyo ina maana Chrome after Chrome, ina maana Chrome ya kileo alafu Chrome nyingine ni ya
Yeah, ndio maana nikakwambia utaanza na Chrome ndo umalize na Chrome, ama utamaliza Chrome ndo uanze Chrome.
Okay, nishakupata.
Yeah.
Okay, tukiangalia ngoma hii ushaachilia iko pale kwa YouTube. Ana mitandao ambayo ngoma hizi unaweza kuzipata. Ana ngoma kali na ukifuatilia kusema kweli utafurahia na mziki wake. Labda tu mwenyewe atuambie kama ni wapi na wapi ambao ngoma hizi zinapatikana pale.
Ngoma zangu zinapatikana kila mahali ambako kuna sikilizwa mziki na kuuzwa mziki. Boomplay, Spotify, kila mahali, YouTube, kila mahali kwenye ambako kuna sikilizwa mziki. Yeah.
Okay. Labda kwenye YouTube mtu ambaye anataka kutafuta ngoma zako anaweza kutafuta wewe kama nani?
Skallow tayari. Ukisearch Skallow pale utapata ngoma zangu Chrome, kuna Rara, kuna Nikudoneze ambayo nimefanya na kina Innocent na Kacharo, ziko hapo pia.
Labda ungetuambia kuna kufikia saa hii kuna ngoma ngapi ambazo ushazifanyia videos?
Kuhusu mambo na video bado sijafanya video. Yeah, nimeachilia tu audio tatu peke yake. Yeah.
Endapo pale nje kumetokea mdhamini ambaye amesikia kipaji chako ni kikubwa na akasema ngoja huyu kijana Niweze kumpa kidogo support. Je, swala hilo liko wazi ama bado kuna mabano?
Ni maelewano, ni maelewano. Yeah. Tukielewana tutafanya kazi. Yeah.
Okay. Kwa hivyo wale mapromoters ambao wako pale wamesikiza mziki wake ama ambao wanamfuatilia msanii, basi amesema nafasi ziko wazi. Endapo kutakuwa na maelewano, basi hakuna wasiwasi wote, kila kitu kinawezekana. Kwa hivyo mi nasema nafasi ni yenu, mnaweza mkasupport, kipaji kiko hapa, ni wewe tu invest kidogo, alafu mambo atasonga na pesa zitapatikana pale. Okay, saa hii tuko 2023. Unaona vipi mziki wako endapo tumefika 2027?
Nauona mbali sana manake nilipoanzia na sasa ni vitu vingine viwili tofauti sana. So baada ya miaka kama miwili mbele ama mmoja, najiona niko mbali sana ya.
Okay. Na mtazamaji wa Watamu Online TV, basi ukitaka kufika mahali fresh uka refresh na familia yako, tembelea Villa City Garden. Ni hapa hapa Timboni Watamu, ukielekea Gede on your right hand side. After umepita kidogo ile Hosana City Church. Pale kuna swimming pool kubwa sana. Ile swimming pool unaweza ukaenda pale na ukaenjoy na familia yako. Ni mahali tu, si kila siku bahari, una change kidogo. Watamu, unajua sisi tumechukuliwa na bahari, lakini mambo ni kwamba unaweza ukaenda pale na familia yako na swimming pool. Uzuri swimming pool ile imegawanywa sehemu mbili. Kuna sehemu ya watoto alafu kuna sehemu ya watu wazima. Okay, kuna issue ambayo inafanyika kwenye music industry. Tukiangalia wanasema kuwa muziki hauendi bila kiki. Je, unaliamini hilo?
Hapana, unajua mziki mzuri ni kikitosha wewe wenyewe tayari. Yeah.
Juzi kati msanii Khaligraph Jones alidisi wa Tanzania pale. Aliwadisi vibaya sana na ilitokea kuwa wamerespond na ile hali ikaja ikawa kubwa sana kwa mitandao ikaharibika, watu wanaongelea hilo jambo moja. Je, unaona ile ilisukuma muziki mbele?
Yeah. Manake kuna kama marapa wengine wa Tanzania sikuwa nawajua, lakini nimewajulia kupitia hiyo kitu. So imesongeza kwa kiasi kikubwa nadhani. Yeah.
Kuna upande wa marappers na upande wale wa kusinga, wewe ukiwa mmoja wa kule kwa kusinga. Lakini kwenye ngoma hii ya Chrome nimesikia kuna mahali fulani kama umerap hivi mzee.
Hapana, kuna pale watu kitu ambacho hawakijui pale katika nyimbo, kuna sauti za producer Kelly ambaye ameweka eka pale ya.
Okay. Mbona usimtaje Kelly? Mpe credit Kelly. Okay, mtazamaji, hiyo ngoma ishaproduciwa na producer Kelly akiwa yuko hapa Biancanero Studio. Si yeye, nimekosea?
Si nimemtaja.
Okay, ongea na mashabiki wako.
Mashabiki zangu nawapenda sana, mmenisapoti sana kutoka mwanzo mpaka kwenye nimefikia. So endeleeni hivyo hivyo, manake kuna mbali bado, safari ni kubwa, nahitaji kusongea sana. So ni support yenu ni muhimu sana yeah.
Ingototo wanjibi alipsi za kadibi kaninogesha kimtindo, sijui ninywa pamani bebe, nikipata kidogo na chiziwe, alafu ndo zinashuka kwa chini, sikikata na pewa ya pili we, naimaliza chumbani, sijui mbona hizi pombe mbili zinanichanganya, kabla sijapata usiniache hivyo, cheche kama chuma mbili zinapokutana, ukiona nimezima ndo naanza hivyo.